Ndani ya hizi siku kadhaa nimekuwa nikipokea meseji kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Wengi wanalalamika kwamba dada, mimi nikimshauri mume wangu hataki kuchukua ushauri wangu. Mwingine anasema mimi namwambia mume wangu tufanye vitu vya kimaendeleo hataki, au ananikaripia wakati mimi namshauri kwa wema tu. Baadhi yenu nimewajibu na baadhi yenu sijawajibu, na nimeamua niwajibu hapa kwa faida ya wengi. Wanawake, tuache kurahisisha maisha wapendwa. Yaani hii shida naiona kwa wanawake wengi sana, tunarahisisha maisha. Halafu cha pili, hawa wanaume na wao wana akili timamu kabisa, wamekamilika. Hawa wanaume sio machizi. Hawa wanaume sio kwamba hawana akili za kufikiria. Hawa wanaume sio kwamba hawajiongezi, wanajiongeza vizuri kabisa na wanajua ni nini wanafanya kwenye maisha yao. Yaani wewe una mume bora, anahudumia familia, analipa kodi, kila kitu anafanya. Leo hii unataka kumshauri kufanya kitu cha kimaendeleo. Una uhakika yeye hakumbuki kufanya hicho kitu? Mimi naomba niwaambie kitu kimoja wanawake. Hivi mnajua kwamba maisha ni safari? Hivi mnajua kwamba kila mtu ana wakati wake? Mnalielewa hilo jambo? Mimi sidhani kama mnalielewa, kwa sababu wengi mnafikiri ukishatoa ushauri mwanaume anatakiwa utendee kazi. Jamani, hawa wanaume wana mambo mengi sana kwenye mioyo yao. Kuna mwingine hapo alipo ana maumivu hata yeye. Hicho kitu ambacho wewe unakiongelea hata yeye anakifikiria kwamba sasa hivi Mungu angenisaidia nipate pesa ninunue kiwanja. Pengine hana hiyo pesa. Unasema mume wangu tungejenga, lakini kumbe mwenzako hana hiyo pesa. Lazima ujue kwamba pesa ya kununulia kiwanja, pesa ya kujengea ni pesa ambayo inatakiwa ijitegemee. Wapendwa, pesa unapoenda kununua kiwanja au unapoenda kujenga, hiyo pesa umeizika, haiwezi kurudi. Kwa hiyo mwanaume anajipanga, anajipa nafasi vizuri kwamba anapoanza kufanya hivyo isiathiri chochote kwenye biashara zake, kwamba mambo mengine asije akashindwa kwenda. Sijui kama unanielewa. Wanawake, sio kwamba mwanaume anatakiwa achukue tu ushauri. Mwanaume atachukua ushauri, ataufanyia kazi ikiwa ana nafasi ya kuufanyia kazi. Sasa unaweza kukuta wakati mwingine wewe unamshauri hicho kitu mwenzako, kumbe mwenzako hana pesa. Unamshauri kitu mwanaume anakasirika kwa sababu ni kama unamkumbusha maumivu. Yeye hapo alipo na yeye hicho kitu anakifikiria, na yeye anatamani angefanya hicho unachokisema, lakini hana huo uwezo. Hiyo pesa hana. Kila akiangalia mambo yake hayaendi vizuri. Mtaji wenyewe anatamani angeongeza, anashindwa. Lakini wewe umekazana nyumbani unampigia kelele. Tuna miaka 7 kwenye nyumba za kupanga. Tuna miaka sijui mingapi kwenye nyumba za kupanga. Aliyekwambia miaka ya kukaa sehemu fulani ndio inakupa kitu fulani ni nani? Watu wamekaa kwenye nyumba za kupanga mpaka miaka 10, miaka 20. Wengine wamefia kwenye nyumba za kupanga. Wewe unafikiri wote walipenda kufia kwenye nyumba za kupanga? Wengi wao hawakupenda, maisha tu yaliwabana, walishindwa kupata hicho walichokipata. Mimi najua wanawake sisi huwa tunaangalia sana maisha ya watu. Matokeo yake tunaanza kuwa pressurize waume zetu. Fanya hiki, fanya hiki. Umeshamuona jirani yako amehama, amehamia kwenye nyumba yake, unaanza mme wangu, tungejenga, tuna miaka mingi, lakini we hujui. Kila mtu ana maisha yake. Kuna wengine waliolewa na waume zao walikuta wana viwanja tayari, au wengine walikuta wameshajenga tayari, wengine walikuta hadi wana magari waume zao, wamefika kwenye maisha mazuri. Lakini kuna mwanaume wako wewe ambaye alioa wakati hana hivyo vitu. Sasa hivi yuko na familia na mzigo mzito wa kupambania familia na bado anatakiwa kufanya hivyo vitu vya maendeleo. Kwa hiyo usije ukafikiri wewe ndio pekee unayewaza maendeleo. Baadhi ya wanawake nimekuja kugundua kuna sehemu ambazo wanajifunza vitu fulani ambavyo vinaashiria kwamba wao ndio waelewa sana. Na hili ndio kosa kubwa. Yaani wewe mwanamke ukishaanza kujiona una akili kuliko mwanaume, hiyo ndoa haiwezi kuwa nzuri, itasumbua, mtaanza kusumbuana tu na mume wako. Unapoanza kujifanya una maono kuliko mumeo, hiyo ni changamoto. Kumbuka pia naye mumeo ana maono kama wewe. Usije ukafikiri mwanaume hana maono. Mara nyingi sana wanaume wamekuwa sio watu wanaoongea ongea, lakini wanakuwaga na mipango ndani ya akili zao, mioyoni mwao wamebeba hivyo vitu. Anawaza, anafikiria kila siku, nikipata pesa ninunue kiwanja, nikipata pesa nijenge, lakini hajapata. Yaani wanawake mimi nashindwaga hata niwaambieje, lakini sisi tuna shida. Tuna shida sana. Mimi niwaambie tu ukweli, usifikiri kila ambaye amejenga alipewa ushauri na mke. Ni nafasi tu ilifika, mwanaume alipata nafasi ya kujenga, ndio maana unaona alijenga. Ndio maana unaona alinunua kiwanja, ndio maana unaona alifanya hicho alichokifanya, lakini haimaanishi kwamba alishauriwa na mke. Ni nafasi tu ilipatikana, mwanaume akafanya hivyo. Lazima ujue kwamba ushauri, maono, kila kitu kinaendana na nyakati. Kwa hiyo huwezi ukamshauri mtu kwamba fanya hiki, lakini kama wakati bado hakiwezi kutimilika. Na wakati mwingine mwanaume wako anakuwa mkali kwa sababu anaona kama vile unamshushia heshima.
Wanawake, mimi niwaambie tu ukweli, usije ukafikiri kwamba kumshauri mwanaume ni rahisi rahisi kama unavyofikiria, kwamba utaanza tu kumwambia mume wangu tungefanya hivi, tungefanya hivi. Yaani mwanaume anaona kama unamfanya yeye kama mtoto. Fikiria, yeye ndo anayeenda kazini anatafuta pesa, yeye ndo anayepambana, yeye ndo anayejua kwamba anaingiza shingapi kila siku na sasa hivi ana shingapi. Wewe hiyo habari huna, lakini umekazana tu unamwambia tungefanya hivi, tungefanya hivi, tungefanya hivi. Wewe unajua ana shingapi? Mimi nakwambia mwanamke, kama uko na mwanaume ambaye anajitambua, ana akili timamu, sio kwamba ananyweaga pesa zote kiasi kwamba useme huyu anahitaji usaidizi. Ni mtu ambaye anajiongoza yeye mwenyewe, hajawahi kushindwa kulipa kodi, hajawahi kushindwa kutimiza mahitaji hapo nyumbani. Hebu mpe nafasi huyo mwanaume, mpe nafasi ya yeye mwenyewe kujisimamia, kwa sababu yeye mwenyewe ana akili timamu. Mwanamke, mwanaume ambaye anatakiwa umng'ang'anie sana ni mlevi peke yake ambaye anasahau kufanya vitu vya maendeleo, kwa sababu kuna wengine wanakunywa na vitu vya maendeleo vinafanyika. Sasa yule mlevi ambaye yeye pesa zote anaenda kulewea, pesa zote anaenda nazo kwa wanawake, labda huyo mshauri. Lakini huyu mwanaume ambaye anajiongoza yeye mwenyewe, anafanya kila kitu kwa kiasi, hakuna siku mliwahi lala nje humo ndani, anajua yeye mwenyewe natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki. Mpe nafasi baba wa watu awajibike yeye mwenyewe. Hebu wapeni nafasi hawa wanaume na wao wasimame kama wanaume, msianze kuwafanya kama wanawake. Mwanamke, unavyong'ang'ana sana kumpa ushauri mume wako wa kujifanya unataka kuleta maendeleo kwenye familia, mwanaume wako anaona kama unamshushia heshima. Unavyoanza kuonyesha wewe una maono sana kuliko mume, unakosea. Sijui kama unanielewa, kwa sababu asilimia yetu kubwa hatujui vipato vya waume zetu. Hujui mume wako ana shilingi ngapi. Wewe unang'ang'ana tu kumpa ushauri. Tuna miaka kadhaa kwenye nyumba za kupanga. Hivi unafikiri wewe unaona tabu wewe peke yako, yeye mwenzako afikiri? Na asilimia kubwa ya wanaume huwaga wanajitambua, wanaga hizo shida. Najua hata kama nina miaka kadhaa kwenye nyumba za kupanga, wakati bado. Kwa sababu yeye ndo anayetafuta, anajua jasho la kutafuta huko nje. Joto analiona yeye. Wewe umekaa tu hapo hujui chochote, unakuta wewe unashinda tu nyumbani, wewe kazi yako ni kumpa ushauri. Unajua mume wako ana shilingi ngapi? Yaani kiukweli mimi ningeweza kuwashauri wanawake, ningewaambia tu acheni kuwashauri wanaume, waacheni. Mshauri mwanaume ambaye unaona kabisa huyu anahitaji usaidizi, lakini huyo ambaye unamuona yeye mwenyewe anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anajitambua, mpe nafasi. Acha kumlinganisha na mtoto. Kiasi kwamba hivyo vitu ndio maana vinaleta ugomvi. Kila unapomshauri mnaanza kugombana. Ni kweli wewe unaona unafanya kwa wema, lakini mwenzako haoni hivyo. Anaona kama unampressurize, anaona kama unamuumiza, anaona kama unamkumbusha maumivu, kwa sababu hapo alipo na yeye hicho kitu anakifikiria. Sasa hivi tuna watoto wawili kwenye nyumba za kupanga, yeye hajui kama mna watoto wawili. Anaelewa. Hawa wanaume nao wanaelewa jamani. Wakati mwingine mnawatafutia tu wanaume maugomvi ya bure, mnawatafutia wanaume lawama za bure, wakati ilikuwa tu ni wewe kuamua tu kuelewa. Ukae kwenye nafasi yako kama mke, wewe kuwa msaidizi tu kwa mume wako, uwe mtu wa kumtia moyo. Wakati mwingine ukianza kumshauri shauri unaonekana kama vile unamdharau mume wako, unaonekana kama na wewe umeanza kumsuta mume wako, unaonekana kama na wewe umeanza kumnyoshea kidole mume wako. Mume wako anategemea usaidizi kutoka kwako, umsaidie mwanaume wako arelax. Wanaume wanapitia mengi sana jamani. Wanaume zenu wangekuwa wanawaambia, sidhani kama hayo maswala mnayowashauri mngeona kama mnawashauri vitu vya maana kwa wakati huu. Yaani mwanaume angekwambia tu mke wangu wakati huu mimi napitia hiki, ungejiona wewe ni mwanamke mjinga kuwahi kutokea. Kwa hivyo vitu unavyomshauri. Mimi nakwambia tu ukweli. Mwanamke, unapomshauri mwanaume wako kitu, hakikisha unajua uchumi na kipato alichonacho kwa wakati huo. Unavyomshauri kwamba fanya kitu fulani. Kwa sababu mwanaume hajakwambia kama mimi nina milioni 20, hajakwambia kama mimi nina milioni 30 au mimi nina milioni 100 ziko sehemu. Hujui chochote. Unamuona tu anakuachia pesa ya matumizi, ukisema kuna shida hii anakupa, ukisema hivi anatimiza. Hujui. Yaani sisi wanawake hatujui nini wanaume wanapitia. Lakini wanaume wao wanajua nini wanapitia. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wanawake, sio lazima mwanaume achukue ushauri wako. Wakati mwingine sio kwamba anakudharau, ni vile tu hali yake yeye ya kiuchumi hairuhusu yeye kufanya hicho kitu. Wakati mwingine anakukasirikia kwa sababu unakuwa ni kama unamsimanga, anajisikia vibaya. Unakuwa ni kama unamnyoshea kidole, unakuwa ni kama unamwambia we huna akili, mimi nakuongezea akili. Hilo ni jambo baya. Mimi nakushauri kwa ajili ya maendeleo yetu. Hii ni kwa ajili yetu. Hata yeye anajua. Hata yeye anajua kwamba anatakiwa kuwa na kiwanja. Hata yeye anajua anatakiwa kujenga nyumba. Jamani, hao wanaume wanapitia mengi. Unajua kuna wakati mimi hata nikifikiria nasema ningekuwa mimi mwanaume, mimi kwa kweli hiyo nafasi ningeikimbia. Hii nafasi ni ngumu. Ni ngumu sana. Hivi jamani fikiria, mwanaume unapambana, Unahakikisha familia yako hakuna kinachokosekana. Wakati mwingine uko kazini, wengine wanashinda mpaka njaa kwa ajili ya familia zao. Halafu unarudi nyumbani kila siku mke wako, nunua uwanja, jenga nyumba, fanya hiki. Wewe unategemea mwanaume akuangalie wewe vizuri kwa namna gani? Hapo ulipo hujui kumbe mume wako huo mtaji alionao amekopa, kumbe kuna mwingine kamuongeza, kumbe hizo pesa zote sio zake. Yaani wanaume wana siri. Waacheni wanaume wafanye mambo yao jamani. Tuwaache hawa baba kama wanaweza kusimamia nafasi zao kikamilifu kwenye familia, wasimame tu. Sio lazima ushauri wako mwanaume auchukue. Sio lazima, kila watu wana maisha yao tofauti tofauti. Wanawake, msije mkaona mtu anashauri kwamba mwanamke anaweza kumpa mume wake ushauri, lakini sio kweli kwamba hiyo jambo lina uhalisia kwamba lazima kila mtu ampe ushauri mume wake. Wengine wanaume zao wanajiongeza wenyewe, tena sio kwamba wanajiongeza, ni akili zao binafsi. Unakuta yeye mwenyewe mwanaume ni akili yake binafsi, anajua kwamba nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Anajielewa yeye mwenyewe. Sasa wewe mwanamke usitake kujifanya kwa mwanaume wako kwamba wewe una akili sana kumzidi. Mtatengeneza tu migogoro kwenye ndoa zenu. Mtatengeneza tu changamoto kwenye ndoa zenu. Vitu vingine mkivisikia viacheni vipite jamani, angalieni maisha yenu. Na tena wanawake wengine mnaanza kabisa kuambia wanaume zenu, tuna miaka 7, tuna miaka 8 kwenye nyumba za kupanga. Wewe huoni kama ni maumivu hayo kwa mwanaume? Kwamba umedharau jitihada zake na juhudi zake zote, umedharau. Huoni mapambano yake, huoni anachokifanya. Hafanyi vitu vya maendeleo, tumekaa tu, we unajua. Hivi wanawake, mimi sijui hata shida inakuwaga ni nini. Kwa nini sisi tunachanganyikiwa sana na maisha ya watu? Ingelikuwa wanaume zetu wanachanganyikiwa na maisha ya watu, mimi nakwambia wangeshawatoa kafara hata nyinyi wake zao. Yaani hata nyinyi wangeshawaendea kwa waganga wakawaua wapate hizo pesa. Lakini wanaume wengi wanaridhika na hali zao za kimaisha. Sijui kama unanielewa. Anajua maisha ni foleni. Anamuona jamaa yake fulani amejenga, jamaa yake fulani ana gari, jamaa yake fulani ana uwanja. Yeye hicho kitu hakimuumizi kwa sababu anajua kila mtu ana wakati wake. Lakini sisi wanawake sasa, sisi wanawake jamani, wakati mwingine badala ya kuwapa wanaume ushauri tunawapressurize wachanganyikiwe zaidi. Hapo alipo mwanaume wako unakuta hata kodi ya nyumba wakati mwingine ana struggle kwa siri. Hujui, hajawahi kukuambia kwamba mke wangu kodi inataka kunishinda. Anaficha siri, lakini wewe umekazana unampressurize. Inatakiwa tujenge, sio inatakiwa tununue uwanja. Tuna miaka sijui 8 kwenye nyumba ya kupanga, tuna miaka sijui 9 kwenye nyumba ya kupanga. Aliyekwambia kwamba kwenye nyumba ya kupanga kuna limit ya miaka ya kuishi ni nani? Hivyo vitu vyote vinataka pesa, ndugu yangu, pesa. Ungesema unampa mume wako pesa afu anakataa kwenda kufanya hicho kitu, ningekuelewa. Lakini kama ni ushauri tu wa maneno, jamani, hebu acheni na nyinyi kucomplain vitu. Hivi vitu vinawasababisha tu waume zenu waone kama mnawaona kama wao hawana akili. Mwanaume kama anajitambua, mwache yeye mwenyewe asimamie nafasi yake. Yeye mwenyewe anajielewa sana, ana akili timamu. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja, niwape story moja. Kuna mwanamke fulani aliwahi kuwa anamlazimisha mume wake kwamba ajenge. Ameshamuona mama fulani amehama, we yule mama fulani yule amekuja hapa ametukuta, anatuacha, mume wangu jenga. Mume akawa anamwambia, bwana, mimi hali yangu sio nzuri, pesa nilionayo haitoshelezi mimi kufanya nini? Kujenga. Mke kila siku kelele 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 kelele. Yule mwanaume aliamua kujenga. Huwezi kuamini, ameshajenga nyumba imesimama, hata kufunika hajafunika, mtaji wote umeisha. Alikuwa na duka, duka lote limeisha. Akamwambia mke, sasa haya, nyumba ile pale nimejenga, ehe, tunaishije? Hapa nilipo sina pesa, sina chochote. Mwanaume ikabidi aanze kuomba kazi za kuajiriwa tena. Duka limeisha, mtaji wote umeishia kwenye nyumba. Mwanamke akaanza kumwambia, oh, mume wangu, hili pagala tungeenda kuchukulia mkopo, sijui nini. Haya, kiko wapi? Unashauri kitu ambacho mwenzako kwa wakati huo anaona uwekezaji haujafikia. Najaribu kuwawekea hii mifano ili ujue kwamba kuna kiwango fulani kikishafikia mwanaume akiona ninaweza kutenga milioni 20, milioni 40 nikajenga, atafanya hivyo. Jamani, ujenzi sio kitu kidogo. Kununua uwanja milioni 3, milioni 5 sio kitu kidogo kama unavyofikiria. Wakati mwingine unaweza kuona sema tu hata uliko labda uwanja una milioni 2 au milioni 1.5, kumbe mwenzako hana hiyo pesa. Akitoa kwenye mtaji atatetereka. Hawa wanaume nao ni watu wazima. Hawa wanaume nao wana akili timamu. Tuache kuwa pressurize, tuache kuwafanya kama watoto. Wanawake, acheni kulaumu vitu vingine havina hata maana, havina hata umuhimu. Mwanaume wako sio mlevi kwamba unataka kumokota kwenye mitaro. Sio kwamba akipataga pesa yeye anaenda kwa wanawake anahama na nyumbani. Ni mtu anayejielewa vizuri kabisa.
Anajilimiti kwenye baadhi ya vitu yeye mwenyewe. Halafu wewe ukaage kila siku mwambiage tujenge, tufanye nini, tuna miaka 5, tuna miaka ngapi? Jamani, mtagombana tu na wanaume zenu huko kwenye nyumba zenu. Mwanamke, ukiolewa wewe uko chini ya mtu, acha kuendekeza hayo maono. Kama wewe unajiona una maono sana ndugu yangu, utakaa mwenyewe na hayo maono yako utaona kama yatatimia bila pesa. Hebu acheni hivyo vitu. Mimi wanawake sijui nashindwa hata niwaambieje. Sijui sisi shida yetu ni nini. Mbona kuna watu sisi hatunaga hizo eka eka za kwanza kuwashauri wanaume? Mbona tunaona kabisa huyu mwanaume wangu anaweza kufanya hiki na hiki. Unamwacha tu mwanaume ajifanyage mambo yake yeye mwenyewe. Masuala ya kumuingilia ingilia mwanaume kwenye mipango yake, kwenye maono yake, kwenye kutimiza ndoto, sijui kwenye kufanya maendeleo, ni ujinga. Waacheni wanaume wafanye hivi vitu wao wenyewe. Sio lazima kila ushauri unaotoa upokelewe. Wakati mwingine kama uko na mwanaume mwenye akili timamu, mwache, tumia akili za mume wako. Wewe ishi tu, muangalie mwanaume wako anachofanya, kazi yako ni kumtia moyo mumeo na kumpa ushauri kidogo kidogo, na wakati mwingine msikilize yeye anachosema, kisha mwambie mume wangu kwa hicho unachokiwaza kiko sahihi. Sio kila wakati unataka wewe ugeuke kama mwanaume hapo. Uanze kuwa unampa mipango mume wako, unampa mikakati mume wako, mnatengeneza tu matatizo kwenye ndoa zenu. Wanawake, mimi nawaambia shauri zenu, endeleeni sana kung'ang'ania kuwashauri hao wanaume. Muendelee sana kung'ang'ania kujifanya mna maono. Hayo maono yenu yatakayowafikisha, tuko hapa tunawaangalia. Hayo maono yenu yatakayowafikisha, tunaangalia mtakakofika. Acheni hivyo vitu jamani, waacheni wanaume kama wanajielewa, wafanye mambo yao wao wenyewe, wanaelewa. Acha kumkumbusha mwanaume wajibu wake, sasa wajibu wa kufanya maendeleo. Wewe unafikiri kuna mwanaume hapendi kufanya maendeleo? Ni basi tu, wakati mwingine ni hali ya kimaisha. Kwa hiyo kama mwanaume wako anajitambua, unamwona akili zake zinafanya kazi, hebu mwache, huyo sio kichaa, sio chizi. Mnalalamika vitu vingine havina hata maana. Mnagombana kwenye ndoa zenu na vitu ambavyo havina hata msingi. Hivi wewe mtu akikuuliza unang'ang'ania mume wako anunue kiwanja saizi ana shilingi ngapi, utamjibu? Unang'ang'ania mume wako ajenge ana shilingi ngapi, utamjibu? Hebu wanawake acheni hivyo vitu, badilikeni. Vitu vingine mnatengeneza tu migogoro isiyoisha kwenye ndoa zenu, migogoro yenyewe ya kipuuzi. Jamani, kama mmenielewa mimi nieleweni.